Ndugu zangu, nataka niwaambie, kadri tunavyoendelea mbele, maadili yanazidi kuporomoka kila kunapokucha. Na ndio maana leo hii hata Wapentekoste wanakumbwa na upotofu wa maadili. Na kuna watu wako ndani ya makanisa yetu ya Kipentekoste haya hawataki kuelezwa, kuonyeshwa swala la maadili. Wanaona ni kama unaletea habari zilipendwa hizo. Mambo yaliyopitwa na wakati. Tuko sasa hivi hapa kwenye dunia ya kisasa, tunaenda kisasa, ni sawa, pamoja na kwenda kwenye ukisasa unaofikiria, lakini swala la maadili kama mtu wa Mungu litabaki pale pale. Danieli anapewa na Mungu unabii, anaambiwa maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika. Hiyo ni neno la kwanza. Lakini wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndiyo watakaoelewa. Tunapozungumza swala la maadili, tunapozungumza habari ya kuporomoka kwa maadili, wale walio na hekima ya Mungu, wenye neno la Mungu ndani, walio na Mungu kama walimu wenzangu waliotangulia, yuko ndani yao, hawa ndio wanaoelewa. Lakini wale ambao wameharibika utu wao wa ndani hawawezi kuelewa. Hata tungezungumza namna gani hawezi kuelewa. Nini? Kila kunapokucha Biblia ilishatabiri maasi yanaendelea kuongezeka.